Na nikusikitia kabisa kwa sababu kanisa ambalo nilipokeaka ya nilipenda sana nibaki sana pale mpaka siku na niseme kwamba sijui mpaka Mungu anichukue nikope nikale fasi moja ilikuwa njo attitude njo make mazoea yangu.
Mpaka Mungu atakuchukua.
Lakini unajua tena juu ya vitu ya macheucheu na vingine vingine vya makamati kamati, basi vikaingia pale, tuka end up watu
Wanagawanyika.
wanagawanyika ya.
Habari za saizi wandugu wapenzi, habari za saizi. Kwa majina naitwa Lazaro.
Na mimi naitwa Mwandiko.
Ndiyo, karibu sana kwenye Jayo TV. Na kama nilivyokuambia tunakuaga na hichi kipindi na Frere Mwandiko ambacho kinaita Tembelea Jamii. Kipindi hichi tunakuaga nacho kila Jumapili. Leo kama unavyotuona hapa, mimi na Frere Mwandiko tutakwenda kuzungumzia kitu ambacho kinasumbua jamii. Na kitu hicho ambacho kinasumbua jamii ni kitu kama vile makanisa. Makanisa yamekuwa yakisumbua jamii, kwa hiyo tutakwenda kuchambua, japokuwa tutakwenda kuongelea mengi zaidi, lakini tutakwenda kuongea kadri ya tunavyojua na uwezo ambao tunao juu ya makanisa. Frere Mwandiko, karibu sana kwenye Jayo TV.
Ya ndio, nashukuru sana Bwana Lazaro.
Ndio, habari za siku?
Ndio. Tuko salama kabisa, tunamshukuru Mungu, tuko safi kabisa. Mungu anazidi kuwa nasi katika yote ambayo tunafanya.
Ndio.
Ya, tunamshukuru kabisa, ndio.
Familia inaendeleaje?
Pole pole kama unavyojua Amerika tu ni aina ya hali ya busy tu, tuko busy busy kidogo, lakini familia iko sawa kabisa. Mungu anasaidia.
Ndio, ndio.
Ndio.
Asante sana. Ndio, tutakwenda kuzungumzia kuhusu mambo ambayo yanasumbua kanisa kwa sasa hivi, sababu tumeona kanisa imekuwa watu wakisema eti kwamba inakwenda kugawanya watu tofauti. Sasa na wengine unakuta waingii kanisani, wengine wanaingia kanisani. Kwa hiyo leo tutakwenda kuchambua mengi sana, tujue mengi kutoka kwenye mambo ya kanisa.
Ndio.
Kwa hiyo nitakwenda kukukaribisha.
Ndio, ndio.
Karibu sana uongee machache, tujaribu kujadiliana
Ndio.
machache kuhusu jambo la kanisa. Karibu sana.
Ya, kwanza nashukuru na pia niko na cheka kwa sababu ni jambo ambalo nasema kwamba ni watu wengi sana wanakuwa na hiyo, niseme kwamba na hiyo hali ya kujitenga kwa sababu ya makanisa.
Ndiyo.
Nimecheka sababu ni kitu ambacho kinachekesha lakini ni kia huzuni tena sana.
Ndiyo.
Ya, kwa siku hizi unakutana kwamba watu ni wandugu kwa sababu ya kanisa, sio wa Kristo kwa sababu ama sio wandugu kwa sababu wanazaliwa katika sehemu moja ama wanaishi katika sehemu moja ama katika familia moja, ama undugu kwa sababu watu wana sijui kwamba watu katika kambi moja, vitu kama na hivyo, lakini watu wanakuwa na undugu kwa sababu tu ya kanisa, maana based on kanisa, church.
Ndiyo. Ndiyo. Ana kanisa, ndiyo.
Yeah, tena siongelee kanisa la Kristo, kwa na kanisa ile majengo ambayo tunakuwa nayo.
Ndiyo.
Yeah. So kwangu mie kuanza kufungua fungua tu hapo nasema kwamba ukweli makanisa inaleta ubaguzi mkubwa katika community yetu ama katika jamii yetu hapa.
Ndiyo.
Hapa sana sana upande wa Marekani. Ya, sijui kama watu waendeleaje kule ma Australia, ma Canada, lakini nafikiri kwamba ni hali ni hiyo hiyo tu.
Marekani. Ndiyo.
Ya, tukimaanisha ya kwamba watu kama wengine, niseme kwa mfano kama yeye anaingia kanisa lingine na mimi naingia kwingine kanisa, inakuwa vigumu sana watu kuwa na upendo kabisa ule wa dhati wa kupendana kabisa ukweli, kwa sababu yeye anaingia mkanisa ya kule na huyu anaingia sijui kama kanisa ya huku ya, yani hakuna upendo kabisa, yani kuna kwa tu ile kitu wanasema kama ule upendo wa nani wa hypocrisy.
Ndiyo. Ndiyo, naingia kanisa ya huku. Yeah.
Hypocrisy nini mnani mkiswahili?
Ndiyo. Unafiki.
Unafiki, ya upendo wa unafiki, yani anakuonyesha kama anakupenda lakini hakuna upendo kabisa.
Yes. Upendo wa unafiki.
Kwa sababu gani?
Ndiyo.
Mnaingia kanisa tofauti. Hiyo inakuwa kabisa ni hali ambayo mimi nishaiona katika, sio mimi peke yangu, watu washaiona hiyo hali kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya, ndio.
Hiyo jambo inaenda kunikumbusha kwamba unaweza kukuta mtu anaingia kanisa hili, lakini shida inapokuja akisikia ni nani, ni fulani, anaingiaga wapi? Kwa fulani.
Na hata fika.
Atajibebea mzigo yeye mwenyewe.
Na hapo njo kenye hapo kunaingilia.
Unaona?
Kuna wakati mmoja hivi tunavyojua saizi hapa, kuna Vikundi ambavyo ni vikubwa sana Marekani, mfano kwa mfano kwa Babondo ni kikubwa sana Marekani, ndio kikundi cha Wakongomani kiko kikubwa kabisa, sema grupe kubwa yenye kabisa iko kubwa Marekani.
Ndiyo, yeah. Ndiyo. Ndiyo.
Wafulero wako wengine biko mavikundi vinafuatana pale, lakini Babondo ni ba mingi sana, na watu wanachukua kama Babondo walikuwa na ule umoja kwa kilio, watoto wanafika pale wanasaidiana, wanachanga na vingine.
Mambo mengi sana. Ndiyo. Ndiyo.
Na mimi sijui sana vya ndani vya Kibondo sana kwa ndani, kwa sababu tunakuwa busy busy sana yeah.
Ndiyo. Ah, ndio hivyo hivyo, uko sawa kabisa.
Lakini sasa kuna wakati mmoja nifika mkilio moja hivi, nafika mkilio ni Mbondo alifikia alifariki ama alifariki nyumbani, sijui kama alikuwa ni nyumbani ama nini, vitu kama na hivyo.
Ndiyo.
Lakini nilipofika pale kusambaza kilio, na watanisamee sana wazee kwa nasikia pale, lakini vitu tunaona tuka vijana tunaonaona tu na macho tu ya.
Ndiyo, tunaona hivi ya.
So nifika mkilio pale nakutana kwa kanisa tu moya, yani kanisa njoo iko pale, njoo iko pale ya.
Kanisa tu kanisa. Ndiyo.
Na kuna kuwa president mmoja, kama alikuwa ni president fikiri wa Babembe, alikuwa ni hapa kwetu, ndio akasema kidogo pale, naye kasirika kabisa, alikuwa na hasira kusema kwamba yani aamini kwamba anaweza fika peke yake Mubondo, tofauti ya wale bebi kumole kanisa.
Ndiyo. Kwenye kanisa, ndiyo.
Maki kanisa ilikuwa tu pale kanisa peke yake, na yeye alikuwa yeye peke yake.
Mhm.
Yeah. Nikamwona mzee pale kabisa alikuwa na furaha na sirika kabisa, nikasema hakuna gisi, hakuna gisi. Nikanyamaza pale, nilikuwa namwangalia. Yeah. Nikasema tu ni hali ambayo ishatupata sana, kwa hiyo yani kama uko kanisani au auingii kanisani kwetu, yani hatufiki kilio kabisa, utajipanga kule na vitu vyako kule.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Ya, hata kama ukue huko wa sijui kama uko Mflero uko Mbondo, ya ile undugu haina tena maana.
Mm. Ndiyo.
Ni makanisa ndio yanakuwa na maana kwa sasa hivi. Kisi niko naona there's no any meaning ya undugu, inakuwa ni makanisa tu ndio undugu na kila kitu.
Mm. Mm. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa, na mimi niko naenda kuchangia sana na kusema kwamba hiyo imekuwa ni ubaguzi sana, na hiyo inaenda kunikumbusha kwamba na huo ubaguzi unaanzia tangia mtu anatoka Afrika. Unakuta mtu yuko Afrika anakuwa anapiga simu, wewe bwana, ukija uje kuingia, uje kwanza kuingia uanze kuja kuingia kwenye kanisa yetu.
Mungu atusamehe.
Ukija uanze kuingia kwenye kanisa yetu. Yaani mtu anaanziwa kwanza kupangwa angali Afrika kule. Ukija uanze kuja kuingia kanisa yetu, usiingii hapa tuko na makanisa mengi sana, kwa hiyo usiingii ingine kanisa yoyote isipokuwa kanisa yetu.
Afrika
Sasa yule mtu anakuja na ile akili kutoka kule Afrika kusema eti kwamba nikifika tu hapa pako ka ubaguzi kidogo wa makanisa.
kama hapa tuko la poko mapambano kule.
Yaani yeye kule anakuja na ile akili kusema eti kwamba nikifika kule tu mimi sitaingia kwenye ingine kanisa, hata waje hata nani aje, mimi nitakuja tu kuingia kwenye ile kanisa ya yule jamaa mwenye ameniita.
Na hiyo ni kosa. Fred, hiyo ni kosa. Kwa sababu gani?
Mhm.
Mtu anaenda kuingia mkundi ambalo anajisikia peke yake kama anafurahia na familia yake itakuwa ina benefit ambayo itapata, itafanyikiwa pale kenye atakuwa anaingilia. Hasa kama mtu unampigia simu ngaliki Afrika, oh ni kibodiste atafikia njo kanisa yetu.
Mhm. Eh. Eh.
Akifika pale kama sasa hali yake ya maisha yake avilingane na hiyo grupe yenye mko nao pale, akufurahia pale.
Havilingani. Mhm. Au akufurahia mle mwenyewe. Eh.
Asa inakuwa manake yeye ni wajibu tu abakie pale pale tu, kwa sababu akitoka pale undugu naishi.
Mhm. Eh. Undugu naisha, hakuna kusemesha. Hakuna tena kusemeshana. Hata mbinguni kwenye tutafika hakuna kusemeshana.
Kuna kusemeshana.
Sasa hiyo inaleta changamoto kubwa sana kutokana na jambo hilo la makanisa. Hilo ni jambo kabisa watu waliangalie sana kwa makini, sababu tukilichukulia kawaida tutakuja
Yeah, tutakaoja angamiza jamii yetu kwa sababu
kuangamiza jamii yetu, sababu ni jambo ambalo liko linaenda linaongezeka ongezeka kila wakati kila wakati kila wakati, sababu kila kukicha linaenda linaongezeka tu.
siku baada ya siku.
Sasa hii imekuwa ni shida sana, watu waangalie gisi gani ya kufanya na gisi gani ya kuepukana na jambo kama na hilo lisiji kuleta madhara makubwa huko kwenye tunaenda, sababu
Sasa niweza kuuliza pale karibu hujamalizia pale, nikuulize hapo kwenye huko, we kama vile mtu ambao umeisha kuwa hapa Marekani kwa muda mrefu, unaona nini inasababisha kabisa watu wako na ubaguzi sana kama vile makanisa, kitu tunavyojua tuko tunaongelea hapa, nini ambayo inakuwa nachochea kabisa ule ubaguzi zaidi sana sana kwa viongozi?
ndio. Ndio.
Ni nini ambayo inachochea ule ubaguzi, watu wanagabulana, wanachukiana?
Yeah.
Mimi kinachochochea ubaguzi, mimi sitawahi kuingia ndani sana kinachochochea ubaguzi. Cha kwanza kinachotuma kwanza mtu anakuwa na ile akili ya kusema eti kwamba mimi huyu mwenyewe amepata shida sio wa kanisa yetu, ni kulingana kwanza na gisi yule mtu anakuwa anasikia habari kutoka kwa watu wengine au kwa mchungaji wake. Lakini wachungaji hawana shida. Wachungaji tusilaumu wachungaji, ni mtu mwenyewe tu anajijengea ile mind tu ya kusema eti kwamba hii sio kanisa yetu, mimi sitaenda huko. Wachungaji hawana shida, ni siwezi kulaumu wachungaji sababu wachungaji wanachukua nafasi yao ya kuweza kuelekeza watu kupanda mbinguni.
Sasa swali.
Unaona?
Na mimi napenda tuko naongea, ni maongezi kawaida tu hapa, hakuna siku kwamba tutakubaliana ama tufanye, tuko naongea tu, yani mambo yote wazi.
Ndio.
Ya, hata kama tusikubaliane tuko sawa. Sasa tu unasema wachungaji hawana shida.
Ndio.
Sasa wale wachungaji nani mwanapigiaka watu kunya, kwa mfano Nyarugusu, sijui kama Kanembwa ama hiyo makambi, nani anawapigiaka simu kuanzia kule kwamba mkuye kanisani kwangu mtafikia hapo?
So yeah, lakini inategemea wachungaji. Nikisema wachungaji wengi hawakwaga wanapigana masimu. Wenyewe wanapigiana masimu ni waumini.
Ni waumini. Okay.
Waumini unakuta kama wewe ulitoka kwenye kijiji cha Kide, cha Pede, na unakuja kusikia mwenzako muumini anatoka mle mkile kijiji cha Kide, kwa hiyo utaanza kumpigia simu ngali kule.
Ndio.
Sasa hiyo ni muumini sasa ndo anaanza sasa kuanza kumwandaa, anaanza muandaa, bana, ukifika huko kabisa uje kuingia kwenye kanisa yetu.
Upigia tangia huko.
Ni wachache sana ambao wanaletwa na mchungaji.
Na wachungaji ndio.
Yeah, ni wachache sana, wengi sana wanaletwa na waumini. Kwa hiyo waumini ndo wanakuwa wanaanza kuandaa yule mtu kule.
Wengine watu wanajiandaa kule.
Wanaanza kuandaa kule, na ndio maana nimesema eti kwamba tusiwabebei sana mizigo wachungaji, sababu wachungaji wenyewe kabisa wako wanafanya kazi yao kwa umakini sana. Wanaopotosha watu ni hawa watu waumini.
Waumini. Sasa
Waumini ndio wako wanapotosha watu sana na kuweza kuweka mengine mawazo yenyewe yako sawa kwenye watu bado wageni. Yeah.
Sasa kwa hali nani ambaye anafungua mwanafungua wa kanisa?
Mwenye anafungua kanisa.
Na mwanafungua ni muumini ama ni mchungaji?
Yeah, mwenye anafungua kanisa ni mchungaji.
Ni mchungaji. Aha.
Sawa, mwenye anafungua kanisa ni mchungaji.
Ndio.
Na mchungaji akishafungua kanisa waumini wanakuja wanaongezeka.
Njoo wanakuja wanaingia sasa.
Sasa katika ile kuongezeka, mchungaji yeye ana nafasi ndogo sana ya kuita waumini. Wenyewe wanakuja wengi, ni wenyewe wanaitwa wengi sana, wanaitwa na wengine watu.
Ni wengine watu ndio.
Sasa wale wenyewe wanaenda kuita, mimi ndo wenyewe mimi niko naona mtazamo wangu.
Ndio.
Wale watu sasa wakiita wale watu ndo wanaleta mambo ya ubaguzi.
Njoo analeta sasa mambo ya ubaguzi sasa. Sasa
Sasa wakianza mambo ya ubaguzi yote yanaenda kuangukia kwa mchungaji.
kwa mchungaji.
Sasa hiyo inakuwa kama vile wachungaji wamebeba mzigo wa kwenda kuangushia, wa kwenda kupata eti kwamba wenyewe wanapotosha watu, lakini mimi sina hiyo asilimia kubwa sana ya kusema wachungaji kama ni wachungaji.
Kama ni wachungaji. Sasa niliulizia ile swali ya kwanza kusema kwamba ni nini kinachochea watu kuwa na ubaguzi, kwa sababu nilikuwa niko na waza kufuatana na mawazo yangu.
Yes. Ndio. Ndio.
Nachoamini ukiona kwamba je, nikisema kwa mfano tukiwa kwa mfano kanisa
Ndio.
moja hakutakuwa ile ubaguzi, sema ndo kanisa gani, tuko sote pale pale. Kama ni kwaya ni pale pale, kama ni praise and worship ni pale pale, kama ni kuhubiri ni pale pale. So hakutakuwa sema kwamba wewe unaenda kanisa gani, wewe wala wanaingia kwa ule, wanaingia kwa fulani, wale wanaingia kwa sijui kama sitataja majina, na watu wanakuwa wanakorogana.
Ndio.
Hakutakuwa vile vyote kwa sababu watu wanaingia fasi moja.
Ndio.
Sasa ni wanani ambao wanaanzaka mambo ya gabula makanisa, kuleta majengo, sema wewe tuanze kanisa yetu, walikuwa watumika wawili watatu, wengine wanafungula, wengine wanafungula, inakuwa mabranchi mingi mingi.
Ndio.
Yeah. Alafu unakutana kwamba kanisa zinakuwa vile kama ni last time nilihesabu makanisa hapa kwetu Lexington tulikuwa na 25.
Ni mengi hapa hata Lexington hapa. Lexington, Kentucky hapa kwetu 25.
Yeah, 25 kanisa 25 ziko mwaka kajiji kanani kadogo kasiri kadogo.
Yeah.
Yeah. So ukikutana hapa tulianza na makanisa kama vile mbili ama tatu wa zamani. Yeah, tulikuwa na makanisa kama ni tatu ama mbili, kwa ni kanisa ambalo naongea Kifaransa na yeah, tulikuwa kanisa kama ni mbili tatu.
Yeah. Hiyo ma 2012 13, yeah. Ilikuwa kama mbili hivi, yeah.
Yeah. Kwa kanisa la Kiswahili kama ni mbili, alafu kunakuwa na kanisa la soma Mangala na Francais.
Yeah. Kama yeah. Na yeah.
Yeah, na Na ndio ilikuwa tu basi.
Basi.
Lakini kutoka pale nilifika mu 2017 nilihesabu makanisa, nilihesabu kabisa, nikalaka chini kuna hesabu na mzee mmoja hivi tena ni mchungaji.
Ndio.
Yeah. Tuko na hesabu mpaka tukafika ku 25.
20,
Sasa hiyo 25 na ilikuwa ni ma 2017 huko. Sasa hivi tuko mu 2024. Isha kwa ngapi tu?
2024.
Maana kwa ma 34.
Yeah.
34 makanisa.
Sasa Frere, unajua chenye kinaenda kwanza kinaongeza kwanza kinatuma watu wajigao kwa wachungaji. Ni tuseme mfano kama vile kuna wamoja, kuna wapenda madaraka. Kuna wapenda madaraka ambao hawawezi kukaa chini ya wengine mtu.
Hapo ndio unaanza kwenda fasi ya mzuri kabisa, endelee.
Aha. Kuna wale wapenda madaraka wenyewe hawapendi kuikaa waongozwe na wengine mtu. Sasa tukiangalia zaidi kule kwetu Afrika, ulikuwa unakuta wachungaji, hata wachungaji 10 wanakaa hapo, wanapangiwa, huyu atahubiri hii wiki, huyu atahubiri hii wiki.
Yeah. Unahubiri, unaenda nyumba, unarudia kwako, kwenda kuongoza nyumba yako.
Yes.
Yeah.
Lakini sasa hapa sana watu hawanyenyekei katika huduma ya Mungu.
Yaani apendi kuwataka kuongozwa na mwingine.
Hapendi kuongozwa na mwingine.
Kapa inaweza ingilia pale, ndaingilia pale unasema kwamba
Sasa ningali naongea sasa, utaingilia tena ingia basi, ingia.
ongea, ongea, ongea. Ongea, nitaka kuuliza swali pale. Ongea kwanza umalize ndio nakuuliza swali.
Ingia. Ingia, uliza tu, uliza.
Ya, nitaulizia swali kisha unasema hawapendi madaraka, hawapendi, wanapenda madaraka, maki macheo, wanapenda macheo ya mtu atosheki tu na atosheki na kuongoza nyumba yake kunyumba, kukuwa mume wa mke wake na kuongoza watoto wake, anapenda paka aongoze community mzima.
Yeah. Watoto wake na familia, watu wote.
Yeah, so hakuna mtu anapenda kunyenyekea chini ya mwingine. Je, afikiri kwamba hiyo kufanya ile kitu ndio kinasababisha watu wanajaa na makanisa mengi ambayo iko unnecessary, ndio Waingereza wanasema yenye haihitajiki.
Ndio.
Unakutana mkanisa watu wanaongea, wanaimba nyimbo moya, wanaimba nyimbo za wokovu, lakini kila 50 miles kuko kanisa. Hapana 50 miles. So 50, ni kila 5 miles, 5 miles kuko kanisa moja ambao wanaongea Kiswahili, wanaimba nyimbo za kwani zile zile, lakini watu wote biko separe.
Yeah, 5 mile. 5 mile kuko kanisa. Yeah. Yako.
Na tuko sisi tuko kunyumba, sisi tuko Afrika ambao watu wanajaa, no.
Ndio.
Tuko watu wadogo Lexington.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
So au fikiri kwamba ndio inasababisha sana watu kuwa na ubaguzi, ndio inachochea sana.
Yeah. Na ndo maana nilisema eti kwamba kwa watu wengine kwanza ni kama hiyo, nilisema hiyo, wanapenda madaraka. Na watu wengine, kuna watu wengine ambao wanakuja, anakuja, yuko Afrika, hajawahi kuwa mchungaji. Lakini sasa anapiga hesabu, hivi sasa nikifika
Aha.
kule niwe mchungaji. Sasa niwe mchungaji. Na nikiwa mchungaji kule nitapokea misaada, nitapata nyumba za bure, nitapata nini.
Tapokea, ndapata hivi, ndapata.
Sasa unakuta yule mtu hayuko mchungaji kule Afrika.
Lakini hapa anajifanya mchungaji.
Sasa kule vile saa yenyewe anataka sasa ndo pale unakuta wanakuja kumwambia habari, bana wewe safari yako ni wiki ijayo.
Ana print print madokima.
Ana print pale madocument. Anapiga pu, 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 pu. Anaenda pale kwa mchungaji, mwandiko, mwandiko.
Akutana Alafu akikutana sasa sekretari wa kanisa huko anamchukua, anamshika.
Bana saini hapa, saini hapa.
Kisha anakuwa ana complain, Kwa sasa
Sasa akifika huko sasa ndo wale mananii sasa wale wenyewe wametangulia hapo wanakuwa wanakagua sasa, wanaanza kumfuatilia, je, wewe kweli kule Afrika ulikuwa mchungaji? Ya, kule mimi nilikuwa mchungaji, nilikuwa nafanya kazi ya Mungu.
Kupiga simu kule.
Kupiga simu kule Afrika alikuwa anakunywa kunywa mapombe muhimu ngini tu. Sasa hiyo kitu inakuja kusumbua watu, na akifika sasa, huyo ndo mtu wa kwanza vurugu. Huyo sasa ndo mtu wa kwanza vurugu, anakuja kuvuruga watu kanisani.
Kufunga fungua makanisa na kuna hekima za kuongoza kanisa.
Mchungaji anafikiri eti amepokea mtu wa maana, kumbe mtu hana malengo ya kutulia kwenye kanisa. Unakuta siku mbili tu, na mimi nakuwa mchungaji, na mimi nakuwa mchungaji. Unaona?
Hiyo yote ni mambo ambayo yanakuja kuweka haya makanisa yawe mengi sana.
Inakuwa mengi.
Na mengine mpaka yanafungiwa, unakuta mtu anafungiwa kanisa. Saa anakuja kuambiwa sheria za kanisa zilivyo na hatua ziko, ajui vya kufanya, anakuja kuona sasa hapa ndio vyenyewe vitu viko, acha nifunge kanisa.
Aje kuifuata.
Kanisa anafunga kanisa, anakuwa tu muumini wa kawaida. So hivi vingine vitu vyote viko vinasumbua sana jamii, na ndio maana nimesema eti kwamba waumini tuwe tunakuwa makini sana na wachungaji. Tusiwi tunategemea eti sababu ametoka kwetu Afrika alikuwa mchungaji, na unakuta mtu alikuwa kule Afrika alikuwa ni mwombaji tu au alikuwa na chumba cha maombi alikuwa na chumba cha maombi kule tu, alikuwa mwombaji.
Kawaida. Fika huko anasema kwamba ataongoza kanisa.
Sasa kufika huku sasa na yeye anaanza sema eti na mimi niko mchungaji, unaona? Na mimi niko mchungaji. Sasa anapoulizwa bwana tuzibidishie vitu vya kuonyesha wewe ni mchungaji, avipi?
Ajua.
Sasa anakuwa mimi ni mchungaji tu, mimi ni mchungaji tu. Sasa hao watu wanaleta vurugu. Kwa hiyo waumini ambao wametangulia hapa Marekani, tunadanganya watu wa kutoka kule Afrika. Na sisi wenyewe tuko hapa, tujitahidi tuwe, kabla ya kwenda kwenye kanisa ya mtu, chunguza kwanza yule mtu, je, ni kweli ni mchungaji na amefanana uchungaji na tabia zake ni za uchungaji na habari zake zikoje juu ya kazi ya Mungu.
Ukiongelea hapo habari, ukienda kwa mahabari hapo ndio utakuwa unaenda kabisa kwa hali nyingine, labda itakuwa ni topic nyingine ya video nzima, kwa sababu habari za wachungaji kwa sasa hivi haziko nzuri, na utanisamee kuongelea hili jambo, aliko nzuri, haziko nzuri habari za wachungaji. Sio wachungaji wote, ya kuna wachungaji kabisa ambao nawapenda sana. Mimi wachungaji wote ambao nilishatumika na mimi wako wazuri kabisa, wako sawa, lakini nasema watu ambao nasikia nje ya habari za wachungaji ndio zinasababisha wengine wanashindwa kuelewa kwamba kanisa ni kazi tu ya Mungu na sio kazi yako ya binafsi.
Ndio. Ndio.
Ya kwa sababu yeye hali yao tu yao, ule mchungaji kafano mchungaji fulani anakuwa pale kwa pale, akili yake tu kama kanisa ni kama vile fasi wanaimba imba wanashindishana na atakuwa na watu wengi, anashindwa kujua malengo ya kanisa ni kuita watu kwa Yesu na kuwafundisha ili kuwajenga na kuandaa katika safari ya kwenda mbinguni. Sasa pale wanakuwa nakuja pale kanisani, niko na pia nirudie pale katika ile hiyo sema kwamba habari za wachungaji.
Ndio. Ndio.
Yeah, unakuta mtu anakuja pale kanisani ni mchungaji, kwa sababu ya habari zake chafu na mbaya na dhambi ambazo anazitembelea ndani, anakosa kuelewa malengo yake kama vile mchungaji ni nini.
Ndio.
Na ndio anakuwa analeta machuki kwa watu. Ukiingia mwe kanisa leo anachukia, anasikia kisirani kina muunzi. Ndio naamini mimi kuna kwa
Na hiyo ni kosa, lakini hiyo ni kosa mtu akisema eti kwamba najisikia leo niende ingia kwenye hii kanisa.
Sio kosa hata moja ya. Ijapokuwa nasema kwamba kunaweza kuwa utaratibu, unajua kama unaombea fasi fulani ni vizuri kuwa pale ili niseme kwamba upewe maziwa ambayo iko same level, iende napanda polepole.
Ndio.
Hapana leo unaenda huku na kesho unaenda huku, kesho unaenda huku, unakuwa mzuri, kuna utaratibu. Lakini I don't believe that mtu anapaswa kufungia pale pale mwele kanisa moya ya usitoki pale. Hapana, mtu anapaswa kama uko unajisikia leo unaenda kuingia na wandugu fulani, unaenda kuwa unaongea kule. Ukisikia leo napenda nibakie kanisani kwetu, unabakia pale kanisani. Sisi nimesema pale kwamba kukaa sehemu moja inakuwa ya muhimu sana, lakini kusikue kwamba nikienda kuingia kwa ile jengo, unani upate chini kuna nikuisa natumisha ile hii term ya jengo.
Ndio.
Sisemi kanisa kwa sababu yote yote ni kanisa.
Ndio. Ndio.
Majengo ndio yanatofautiana, ndio iko tofauti.
Ndio.
Sasa nikienda kuingia mwa jengo nakuwa ni mbaya na tanga tanga, sio kutanga tanga ni kwenda naingia. Ila ni mzuri mtu anakaa nafasi moja ambayo anajulikana anaingia hapa, iko important sana, ni ya muhimu.
Ndio.
Kilikuwa kwa sema juu ya habari za wachungaji, sitakosa kurudia pale nimalizie.
Ndio.
Habari za wachungaji.
Habari za wachungaji, ndio.
Ya mchungaji ni mtu ambaye unabidi ku make sure habari zako ziko nzuri.
Ndio.
Ya ziko nzuri nikimaanisha ya kwamba jikaze kumpendeza Mungu na pia kuonekana mwema, hapana tu kuwa mwema machoni pa watu.
Ndio. Hapana kujionyesha mwema.
Ya hapana kujionyesha kukua kuko pale tu kama vile mchungaji unavaa makoti, ya ndio makoti unaweza kuyavaa makoti unavaa nini, lakini kama una tabia ya mchungaji, yani kama vile nisema kwamba uko unafanya kazi bure. Na njoo wale njoo wanaita shida za Marekani.
Wale ambao wanajiita wachungaji lakini kabisa ndani mro sio wachungaji. Yeah, wanaongoza ongoza makundi makundi tu, kama vile niseme kwamba unaweza kuongoza kundi ya sijui kama ya wapiga miziki ya nini, ni kawaida tu.
Ndio.
Yeah, makanisa mengi kabisa ambao wanaongoza, Mungu atanisamehe kana tunaongoza vibaya, lakini wachungaji hawako ndani, ni makoti tu.
Yeah.
Hakuna uchungaji kabisa kuna ndani, makoti. Lakini kuna wachungaji ambao wanakuwa wanaangalia mimi kwa macho yangu binadamu kwamba huyo anafaa kabisa na ni mchungaji.
Ndio.
Ya kama nilivyosema mie tangu nianze kuingia makanisani, kanisa ambalo nishaomba tu hapa Marekani, kanisa kama ni mbili kwa sasa.
Ndio.
Ya, na wachungaji ambao nishatumika nao wanatumia kazi vizuri.
Ndio.
Ya, ila niko na masikitiko hivi nasali kwenye kanisa moja liko hapa karibu karibu tu hapa.
Hivi uko unaingiaga wapi hivi? Hapa hapa Lexington.
Ya, hapa Lexington, ya ndio niko nasali kwa sasa hivi ya.
Sana.
Ndio nasali kwa sasa na nikusikitia kabisa kwa sababu kanisa ambalo nilipokeaka ya nilipenda sana nibaki sana pale mpaka siku na niseme kwamba sijui mpaka Mungu anichukue nikope nikale fasi moja kwa njo attitude njo make mazoea yangu.
Mpaka Mungu atakuchukua.
Lakini unajua tena juu ya vitu ya macheucheu na vingine vingine vya makamati kamati, basi vikaingia pale, tuka end up watu
Wanagawanyika.
wanagawanyika ya.